Okay, hapa tunaona jinsi gani ya kuchora talasimu. Mfano kama hapo na crop naweka rula yangu, nachora mstatili wangu. Nikishachora mstatili wangu, tunaona kabisa jinsi gani ya kuchora mstatili kama hivyo. Nikishachora mstatili wangu alafu nakadiria vyumba vyangu kwamba vyumba viko vingapi. Nikishachora vyumba vyangu kwanza nafuta pale nilipokosea. Sawa sawa. Unajua Kiarabu kama ukikosea kidogo ni kama Kiingereza ambacho umeshabadilisha maana. Kwa hiyo kabla ya kuchora hakikisha unahesabu jedwali lako ama maneno yako ya Kiarabu. Na hakikisha Kiarabu kinachorwa ama kinaandikwa kutoka kulia kwenda kushoto. Maneno yoyote ya Kiarabu kwa kulia kwenda kushoto. Kama hapo napiga rula yangu. Nikishapiga rula vizuri kabisa nakadiria kwamba vyumba vyangu viko vingapi? Viko 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo mimi kwanza nakata vyumba vyangu vitatu ambavyo tukihesabu hapo mistari hiyo mitatu tunapata vyumba vinne ambao 1, 2, 3, 4. Baada ya hapo sasa naanza kukata mistari ya kutoka mashariki kwenda magharibi kama hapo huo mstari wa kwanza. Lakini kabla ya kukata huo mstari hakikisha vizuri kabisa kwamba umehesabu vyumba vyako kutoka juu kwenda chini, yaani kutoka down kwenda up au up to down kuna mistari mingapi. Kwa hiyo tunahesabu kabisa kuna mistari ambayo 1, 2, 3, 4, 5. Ina maana kuna mistari mitano, ina maana kuna vyumba takriban kama 6 hivi ambavyo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo ukikosea kama hapo tunafuta vizuri kabisa ili tu shepu yetu ya jedwali liwe zuri. Ila sio lazima sana, lakini tu usafi unahitajika. Unachola. Kwa hiyo kama talasimu umeambiwa chola kwa kutumia dhafarani, basi utachola kwa kutumia dhafarani kwenye karatasi yako plain paper. Kama ukiambiwa chola kwa kutumia peni au marker pen, marker, basi utachola hivyo hivyo. Kwa kama hapo unachola vizuri kabisa kwa kutegemea na nini sasa wakfu wako ule ambao tulikuwa tunafanyaje tunajifunza. Wakfu huu ni wa mapenzi ambayo mtu ukihitaji akupende kupita kiasi ama kumvuta kimapenzi, kumuita. Kwa hiyo hapa chini tunapofuta ni sehemu pa kukaa majina, yaani jina la mtu ambaye unayemuita na jina la mtu ambaye anayeita. Kwa baada ya hapo sasa ndo tunaanza sasa kuchora mambo yetu sasa ambazo kujaza herufi humo ndani. Mfano tunaanza na herufi hapa he, alafu ina mstari imeunganishwa na he. Kwa hiyo hizo hapo mfano kama hivyo, umeona chap. Kwa hiyo ni kuchora ni rahisi sana. Umechora kama hapo, unachora moja, unakunja hivyo, unakunja. Umeona? Yaani angalia hapo jinsi ya kuchora, basi na wewe ndio utakuwa una copy hivyo hivyo. Kwa hiyo jifunze kuchora kadri siku zinavyokwenda ili mradi uweze kufanyaje kujua zaidi. Umeona? Kwa hiyo nafuta, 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 then mpaka hapo ukiona inakaribia basi unaweka ya unachora vizuri kabisa. Chap, unapinda, unapinda ya. Hii hapo ni he. Kwa hiyo umeona, kwa wewe kazi yako ni kuchora, haina ulazima kujua herufi, lakini wewe unachora tu kama hivyo. Na imani kama darasani ulikuwa unapata F, basi tutakuwa tunakuelekeza hapa utoke na 1. Kama hivyo umeona, hii hapo hiyo leli, hiyo ni he he, yani kama namba 5 vile au namba 2. Unaenda chumba kingine unachora kiduara, unachora mstari wako, unachora hivyo. Yeah, na imani ni rahisi sana. Lakini sasa maneno yakiwa mengi ndio unajiuliza, sasa hapa mimi nitaanzia wapi? Ila ukiwa unaenda kama hivi unapata tutorial kama hizi, basi na wewe mwenyewe utakuwa uko very bright. Kwa hiyo utakuwa unajua vizuri kuchora na kadhalika. Yeah, chora kama hivyo, hiyo ni wow kama hivyo. Yani unachora moja ya. Yani kama ilivyo kuchora ni sio ngumu sana. Umeona kama hivyo unachora. Tumetoka kulia tunaenda kushoto. So umeona vyumba vyetu vinajaa. Yeah. Umeona hiyo re, kwa hiyo kama hivyo, then wow, yeah. Mim, yeah. Dali.
La hizo lamlam, unachora kisefuli, unachora hivyo, unachora hivyo, unachora hivyo. Yeah. Kwa hiyo usipoelewa basi utakuwa unarudisha sawa video yako ili kuweza kufanyaje, kuweza kujikwamua katika hii situation uliokuwa nayo. Na imani Allah hakuna mtu ambaye namshinda. Yeah, umeona hapo. Kama hivyo ukikosea unafuta. Yaani hapo umeona kile kinukta iko, ina maana kilikuwa kinaleta maana nyingine. Yeah. Kama hivyo nachukua tena penseli yetu, tunachora. Tunamalizia vyumba vya mwisho. Tunamalizia vyumba vitano vya mwisho ili tuje katika mstari wa sita chini kabisa. Umeona kama hapo, umeona? Na imani mpaka hapo utakuwa umepata idea kubwa sana. Hapo nimekosea. Natafuta ufutio, tap, nafuta. Yes. Nafuta vizuri kabisa, naanza tena. Okay. Nachukua penseli yetu, nachora chap chap cha he. Umeona? Hapo tap, naunganisha. Sehemu ya kutenganisha utatenganisha, kama sehemu imeunganishwa unaunganisha. Umeona? Tap hapo kidogo, hapo tumekosea hiyo. Ya, nafuta. Hiyo ni wau, lakini hapo tumekosea kidogo, tunafuta. Tunaweka tap wau. Umeona? Unachora hivi. Yaani ni rahisi, ni simple like that, lakini hivyo ya. Lam chap. Tunakuja sasa hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Umeona? Alifu dali ya. Umeona kama hivyo? Hiyo ni mim lakini imegeuka. Ya, hapo sasa kwenye hicho chumba ni fulani. Hilo ni neno la Kiarabu ambalo maana yake linasomwa fulani, ambayo kwa tafsiri ni jina, yani fulani. What's your name? Kwa hiyo hapo ni sehemu pa kuweka jina lako. Ina maana wewe mwenye shida. Ina maana ni sehemu pa kuweka jina, ila mahabati fulani bin fulani, ampende fulani, apendwe na fulani. Kwa hiyo hapo ni sehemu pa kuweka jina sasa la mtu ambaye mwenye shida au yule mtu ambaye anayemhitaji. Kwa hiyo hapo utaweka jina lake ama jina lako kutegemea na manuizi yako. Baada ya hapo sasa hapo jina la mtu mwenye shida wa kwanza, alafu hapo jina lake, alafu hapo linafata bin fulani, na maana linapata jina la ubini wake, mfano jina la mzazi wake wa kiume au wa kike, ambayo huyo mfano kama mimi babu hapa namalizia bidabida, ina maana jina langu la mzazi wangu, haijalishi ni kwa lugha gani. Kwa hiyo wewe utaandika yote. Usisahau mwanafunzi wangu kusubscribe, kulike na kucomment pia, ili tu uweze kupata masomo yangu, update zangu kila siku ninavyotoa. Ili hapa ili ila mahabbati, ili hapa nilina ulazima kuandika kama lilivyo, lakini hapo niliposhedi hakuna ulazima kuandika. Hapo ni sehemu ya kuweka majina, na hii hapa ya mwisho ni fulani binti. Kwa hiyo hapo ni sehemu pa kuweka jina pia. Kwa hiyo yenye ulazima chini hii hapo ila mahabbati, ala mahabbati, hilo ndio yenye ulazima. Umeona kama hivyo hapo. Hayo hapo, hayo nilozungushia mabano, na hili la kwanza na la pili hapo hayana ulazima pa kuandika hayo maneno. Hapo ni sehemu pa kuweka majina, ni sawasawa. Hapo ni sehemu wamekuambia kwamba jaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa hizo ni nafasi zilizoachwa wazi ya. Kwa hiyo huu ni mfano tu ambao wa talasimu la mapenzi. Kwa baada ya hapo sasa ukiliandika kwa muda wa mapenzi ndio unalipeleka huko kwenda kuna niliu kulitupa kwenye maji ama kulichoma na kadhalika. Kwa hiyo na imani sina mengi sana ya ziada mwanafunzi wangu, usisahau tunapatikana Dar es Salaam Buza kwa Mama Kibonge. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.